Wewe
Naomba unisamehe mzee wangu, naiwahi taarifa ya habari.
taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki: ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mwizi!
The Profile.
Lissu alizaliwa tarehe 20 Januari mwaka 1968 na alisoma shule ya msingi Mahambe, Singida. Katika miaka yake yote saba shuleni hapo, Lissu hakukubali hata mara moja kuamka alfajiri saa 11 kuwahi namba. Na daima aligomea kulima mashamba ya walimu na kuwachotea maji na kufanya kazi za namna hiyo, kwani kwake aliona haziko sahihi. Lissu alifaulu mtihani wa darasa la saba na kwenda shule ya sekondari Ilboru Arusha. Shuleni hapo yeye ndiye aliyekuwa mwanafunzi mdogo kuliko wote. Licha ya udogo wake alikuwa mwiba mkali kwa prefects na walimu pia. Lissu alifaulu vizuri na kuingia kidato cha tano shule ya sekondari Galanos, Tanga. Akiwa Galanos alipewa uwenyekiti wa kamati ya taaluma. Hata hivyo, akakorofishana vibaya mno na walimu wa taaluma na kuvuliwa cheo hicho. Mwaka 1989 akaenda Mafinga JKT kisha Itanda JKT kwa mwaka mmoja. Kutokana na kufaulu vizuri kidato cha sita, Lissu alijiunga na kitivo cha sheria mwaka 1991 UDSM, huku akiendelea na harakati zake za kupigania haki za wanafunzi na akajiunga na NCCR Mageuzi. Miaka hiyo chama hicho kilichokuwa chini ya umoja wa viongozi waliowahi kupendwa mno nchini Mheshimiwa Agustini Mrema ndicho kilikuwa chama kikuu cha upinzani nchini. Baadaye mwaka 1995 Lissu akaenda kusomea shahada ya uzamili chuo cha Warwick UK. Alipofika huko akaomba ruhusa aje kugombea ubunge Singida Mashariki. Hata hivyo, kutokana na maandalizi duni kura hazikuweza kutosha, hivyo akarejea masomoni. Lissu alipomaliza masomo yake mwaka 1997 rejea na kufanya kazi ya sheria Arusha. Baadaye akaoa na kuhamia Dar es Salaam akiwa mmoja wa wanasheria wa chama cha wanasheria na mazingira LEAT pamoja na Dr. Rugemeleza Nshalla na Alex Shauri. Lissu akaanza kujipambanua kama Mtanzania anayepigania haki za wanyonge na maliasili za nchi yake bila woga wowote. Ujasiri wake mkubwa wa kwanza kupigania maliasili za taifa ulikuwa mwishoni mwa miaka ya 90 hivi. Serikali ya awamu ya tatu ilikuwa imempa raia wa Ireland aitwaye Reginald Nolan hekta 20 kuchimba mabwawa ya Kambakoche kwenye delta ya Rufiji katika maeneo ya watu yenye vijiji 8 waliokuwa wakiishi na wakilima humo. Kutokana na juhudi kubwa ya Lissu, hatimaye European Investment Bank iliyokuwa tayari kutoa mkopo kwa Nolan, ambapo angedhaminiwa na serikali ya awamu ya tatu, ikakubaliana na hoja kuntu za Lissu na kugoma kutoa fedha hizo, hivyo mradi huo ukasambaratika. Huu ulikuwa ni ushindi mkubwa kwa Lissu na alipongezwa mno na wanakijiji hao wanyonge ambao walimuona kama Mungu hivi. Lissu akapata umaarufu na kualikwa kwenye kipindi cha Hamza Kosongo Hawa Oktoba mwaka 1998, na mzalendo mmoja akawa amepata nyaraka za baraza la mawaziri ambazo zilisema mradi huo ni wa hovyo na ulipitishwa kinyemela. Mwezi Septemba mwaka 2000 alikwenda USA kama mtafiti kwa miaka mitatu hivi kwenye kampuni ya World Resources Institute huko, akirudi mara kwa mara nchini kuendelea na kazi ya LEAT. Je, Lissu aliingiaje Chadema? Iko hivi, Lissu alijiunga Chadema kimzabemzabe hivi mwaka 2004, mwaka 2003. Lissu alikwenda Tarime kwenye masuala ya madini, akakutana huko na Mheshimiwa Chacha Wangwe akiwa diwani wa Tarime, akiwa na kesi 10 za jinai. Mheshimiwa Wangwe akamwambia Lissu kuwa wanataka kumfunga. Lissu akamwambia ondoa hofu, hawataweza, Hawezi kukufanya chochote. Ndio kauli ya ushindi Lissu aliyoitoa kwa Wangwe. Baadaye Mheshimiwa Mbowe akampigia Lissu na kumwomba asaidie kutafuta wanasheria wengine wa Chadema kama yeye. Lissu akamshangaza Mheshimiwa Mbowe, kwani bila kupepesa macho wala kutikisa masikio, Lissu akasema yeye ni mwanachama wa NCCR Mageuzi. Mheshimiwa Mbowe alistaajabu sana, kwani aliamini Lissu ni mwanachama wa Chadema. Hivyo Lissu akamwambia Mheshimiwa Mbowe, kama unataka nijiunge nanyi basi nitajiunga, ondoa shaka. Ndivyo Lissu alivyojiunga Chadema. Kimzaha mzaha tu, kulingana na kupigania haki za Watanzania mbalimbali hasa katika jimbo lake la Singida Mashariki, alichaguliwa kuendelea kuwa mbunge wa jimbo hilo katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa mwaka 2015. Tukio la kupigwa risasi kwa Lissu lilitokea mnamo tarehe 7 Septemba mwaka 2017 majira ya saa 7 mchana. Alipigwa risasi 38, lakini 16 tu katika hizo ndizo zilizompata katika sehemu za mkononi, miguuni na tumboni. Tukio hilo lilitokea nyumbani kwake Dodoma Area D baada ya kupata matibabu ya awali. Lissu akasafirishwa hadi jijini Nairobi kwa matibabu zaidi.
Watanzania wenzangu, mimi ni Tundu Lissu. Nazungumza kutoka kitanda cha hospitali ya Nairobi. Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani zangu kwa Mungu wetu wa mapenzi, Mungu wetu wa maisha, Mungu wetu wa uponyaji kwa kuniweka hai mpaka hapa nilipo. Kama isingekuwa Mwenyezi Mungu, maisha yangu yangeishia nyumbani kwangu Dodoma siku ile.
Baada ya hapo alisafirishwa hadi Ubelgiji alipoendelea kufanyiwa upasuaji hadi kufikia operesheni 22. Tukio hili limelaaniwa vikali na viongozi na watu mashuhuri mbalimbali nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na Rais Dr. John Magufuli aliandika kwa masikitiko katika ukurasa wake wa Twitter kwa kulaani tendo hilo lisilo la kibinadamu. Mwenyekiti pia wa chama cha wananchi CUF aliyetambuliwa na vyombo vya dola Profesa Ibrahim Lipumba naye alionyesha kukerwa zaidi na tukio la kutandikwa risasi kwa Lissu. Hata hivyo, hakuna mtu yeyote aliyekamatwa kutokana na upelelezi uliofanyika kuhusu tukio hilo. Hivi sasa mwanasiasa huyo ameruhusiwa kutoka hospitali na alikokuwa akipokea matibabu Ulaya, na sasa anaendelea kupata nafuu akiwa nyumbani. Mbunge wa Singida Mashariki kupitia chama cha Chadema akiwa anapokea matibabu Revan nchini Ubelgiji tangu kuhamishwa kwake kutoka jijini Nairobi, Kenya mwezi Januari. Amekuwa akiishi hospitalini alipokuwa akipatiwa matibabu. Na huyo ndio Lissu, na hiyo ndio historia yake fupi, kuzaliwa, lakini pia elimu, maisha yake kisiasa, maisha yake ya kawaida, familia yake na vitu vingine kama hivyo. Naitwa Given Mashishanga ambaye tunakutana hapa nikikuletea profile hizi fupi. Asante, endelea kutazama Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena? Kuna birthday?
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, Na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.